Kitabu cha Mathayo sura ya 13. Neno la Mungu linasema, siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi. Na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota, kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii, wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia, wala hamtaelewa; kutazama mtatazama, wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, ukupanda mbegu njema katika konde lako, limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, miyafunge matita matita mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake. Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke, akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanya biashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote, akainunua. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna. Hata lilipojaa, walilivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoae katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Ikawa Yesu alipoimaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake. Na alipofika nchi yake, akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa. Wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simon na Yuda, na maumbo yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko, kwa sababu ya kutokuamini kwao. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 tunaenda kufanya maombi ya kuvunja vifungo vya ndoto. Katika ulimwengu wa roho, moja ya mbinu ambazo shetani anazitumia kuwafunga watu ni kupitia ndoto. Na watu wengi wameingia kwenye vifungo vya kimaisha kupitia ndoto. Inakuwa hivyo kwa sababu kinachotokea kwenye ndoto ndicho kinachotokea katika maisha. Kwa hiyo anayejua namna ya kushinda kwenye ndoto atashinda na kwenye maisha pia. Na ujumbe huu unakuja kwako ili kukusaidia upone kama kuna mahali shetani amekushambulia kupitia ndoto na hukujua kitu cha kufanya. Sasa nataka nikupeleke kwenye maandiko na tuone Yesu alifundisha nini kuhusu mambo yanayotokea tunapokuwa tumelala. Ukisoma mstari wa 24 hadi mstari wa 26, Yesu anasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatupa habari ya mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Alafu watu walipolala, adui kwa maana ya shetani akaja akapanda magugu, alafu akaondoka. Sasa kupitia habari hii, Yesu anatupa siri ya mambo yanayotokea tunapokuwa tumelala usingizi. Na ninaomba unisikilize vizuri sana ili upate kuelewa, alafu tuingie kwenye maombi. Shetani akitaka kufanya jambo baya kwenye maisha yako, atalifanya ukiwa umelala usingizi. Inakuwa hivyo kwa sababu usingizi unatumika kama mlango unaoruhusu jambo la kiroho lifanyike. Kwa hiyo anayefanikiwa kuwahi lango lako la usingizi ndiye anayefanikiwa kupanda kitu kwenye maisha yako. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia utagundua ya kwamba kabla Mungu hajamuumba mwanamke, kitu cha kwanza alimpa Adam usingizi, alafu akauchomoa ubavu na kumtengeneza mwanamke. Delila alihakikisha Samson amelala usingizi kwanza, Ndipo akamkata nywele zake. YESU alipokuwa amelala usingizi kwenye boti, ndipo shetani akapata nafasi ya kutibua bahari na kuleta dhoruba mpaka boti ikaanza kuzama. Nakupa mifano hii michache ili ujue ya kwamba usingizi ni mlango unaoruhusu jambo la kiroho kufanyika kwenye maisha yako. Na ndio maana wachawi wanafanya kazi zao usiku, kwa sababu wanafahamu siri ya usingizi katika ulimwengu wa roho na wanajua namna ya kulitumia hilo lango. Kwa hiyo kama usingizi ni mlango unaoruhusu jambo la kiroho lifanyike, maana yake ni kwamba usalama wa maisha yako unategemea unalalaje. Ushindi wa maisha yako unategemea usingizi wako ulikuwaje. Sasa kupitia lango la usingizi, shetani anapanda vitu vibaya kwenye maisha ya watu. Na tumesoma hapa na tumeona kwamba watu walipolala, adui akaja akapanda magugu. Na ndicho kitu ambacho shetani anakifanya kwenye maisha ya watu wanapokuwa usingizini. Anawapandia vitu vibaya ili kuharibu maisha yao. Na maandiko yanasema akishamaliza kupanda kitu kibaya anaondoka. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba baada ya muda kupita, huyu mtu ndipo anaanza kuona matokeo mabaya ya ndoto aliyoipata. Kuna watu wanaumwa leo, lakini chanzo cha magonjwa yao kilianzia kwenye ndoto. Lakini kwa sababu hawakupata msaada wa kiroho, wakaona ni ndoto za kawaida, hawakuzishughulikia kimaombi. Lakini baada ya muda kupita, ndipo wanaanza kuona matokeo. Kwa mfano, ndoto za kula chakula ni ndoto zinazotumika kama njia ya kupanda vitu vibaya kwenye maisha ya watu. Labda nikupe mambo machache ya kukusaidia. Jambo la kwanza, unapoota unakula chakula kwenye ndoto, kazi ya kile chakula ni kukuingiza kwenye agano la kiroho ambalo kwa jinsi ya kawaida usingekubali kuingia. Jambo la pili, unapokula chakula kwenye ndoto, kinatumika kukuingizia aina fulani ya ugonjwa kwenye mwili wako. Jambo la tatu, chakula unachokula kwenye ndoto kinakuingizia sumu ya kiroho ambayo inaenda kuathiri maisha yako ya baadaye. Jambo la nne, chakula unachokula kwenye ndoto kinaenda kuleta madhara ya kiroho kwenye mfumo wa damu yako. Unanisikiliza? Sasa ndoto zipo nyingi na siwezi kusema kila kitu hapa, lakini nataka upate ufahamu ya kwamba ndoto unazoota zinatumika kupanda kitu kwenye maisha yako. Kama ni ndoto nzuri, itapanda kitu kizuri. Kama ni ndoto mbaya, itapanda kitu kibaya. Na ndio maana nataka tuingie kwenye maombi hapa, tuombe kwa pamoja ili Mungu akufungue mahali popote adui alipokupandia magugu kwenye maisha yako kupitia ndoto. Na katika maombi ya leo tunaenda kuvunja vifungo vya kiroho vinavyotokana na ndoto, na tutaombea maeneo yafuatayo. Kwanza, tutaanza na toba na rehema, na hii itakuwa ni toba binafsi, kumwomba Mungu atusamee kwa jambo lolote ambalo halijakaa sawa na likafungua mlango wa shetani kutupandia vitu vibaya kupitia ndoto. Jambo la pili, tutaomba toba na rehema kwenye malango ya nafsi. Kumbuka, ndoto inapokuja haipiti kwenye mwili, haipiti kwenye roho, lakini inapita kwenye nafsi yako. Ndoto zote unazoota zinapitia kwenye malango ya nafsi yako. Na ndani ya nafsi kuna malango matatu pia, na yote tutayaombea kwa sababu adui anaweza kuyatumia wakati wowote. Kwa hiyo tutaombea lango la nia yako au akili yako, tutaombea lango la hisia, tutaombea na lango la maamuzi. Na haya malango yanaelezea kabla hujalala akili yako ilikuwaje, kabla hujalala hisia zako zilikuwaje, kabla hujalala ni maamuzi gani uliyafanya au ulikuwa unataka kuyafanya na shetani akakuwahi kwenye ndoto. Kwa hiyo tutaomba toba na rehema kwa ajili ya hayo. Jambo la tatu, tutang'oa mapando yote ya kiroho ambayo shetani ameyapanda kwenye maisha yetu kupitia ndoto. Yawe ni magonjwa, iwe ni shida ya mahusiano, iwe ni uchumi, tutatumia mamlaka kuyang'oa mapando yote yasiyofaa. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la nne, tutatakasa malango ya nafsi zetu kwa damu ya YESU na kuyafunga ili shetani akose namna ya kuyatumia kutuwekea vitu vibaya kwenye maisha. Na mwisho, tutatangaza amani kwenye malango ya ndoto zetu, tukisimamia Zaburi sura ya 4 mstari wa 8 inayosema, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufunike macho yako, alafu anza kutafakari. Ni ndoto gani zimekuwa zikikusumbua kwenye maisha yako na wakati mwingine zinakupata mara kwa mara? Wengine mnanisikiliza kila siku lazima uote unakula. Wengine mnaota mnakimbizwa. Wengine mnaota mnashambuliwa. Wengine mnaota mnazini. Wengine mnateseka na ndoto za mauti. Unaota watu waliokufa. Ni ndoto gani zimekuwa zikikusumbua na kukutesa? Nataka tuombe pamoja siku ya leo ili Mungu akufungue na kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo tayari, fanya maombi haya pamoja na mimi kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu. Asante kwa sababu damu ya Yesu haikumwagika kwa bahati mbaya, lakini ilimwagika ili kunikomboa na kuniweka huru. Ilimwagika ili nisamehewe na kutakaswa. Nami ninakuja mbele zako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokutendea. Ninaomba unisamehe makosa yote niliyokutendea. Ninatubu kwako. Ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye maisha yangu. Ninaomba inene rehema kwa ajili yangu. Mahali popote ninapostahili adhabu, ninaomba damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu. Ninaomba damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu. Ninaomba nisamehewe. Ninaomba nisamehewe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema kwa jambo lolote nililofanya na likatumika kumpa shetani uhalali wa kupanda vitu vibaya kwenye maisha yangu kwa njia ya ndoto. Ninatubu kwa sababu ya dhambi ninazozijua na nisizozijua, ambazo shetani alizitumia kama njia ya kupanda mbegu mbaya kwenye maisha yangu. Ninatubu Bwana. Ninatubu Bwana. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya nafsi yangu iliyotumiwa kupitisha ndoto mbaya kwenye maisha yangu. Ninaomba toba na rehema kwa milango ya nafsi yangu iliyofunguka na kuruhusu ndoto mbaya kuingia na kutesa maisha yangu. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninaomba unisamehe pale ambapo mimi mwenyewe nilifungua milango ya nafsi yangu na shetani akapata nafasi ya kupitisha ndoto mbaya. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Nisamehe nilipofungua milango ya nafsi yangu kwa njia ya mawazo na shetani akapata nafasi ya kuingia na kunipa ndoto mbaya. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Nisamehe nilipofungua milango ya nafsi yangu kwa hisia zangu na shetani akapata nafasi ya kupitisha uharibifu kwa njia ya ndoto. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Mungu uliye hai, ninatubu pale nilipofungua milango ya nafsi yangu kupitia maamuzi. Nisamehe kwa maamuzi mabaya niliyoyafanya na yakampa shetani nafasi ya kupitisha uharibifu kwa njia ya ndoto. Mungu, ninaomba unisamehe. Mungu, ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye milango ya nafsi yangu. Ninaomba damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yangu. Ninaomba damu ya Yesu inene rehema kwa ajili ya hisia zangu.
Ninaomba damu ya YESU inene rehema kwa ajili ya mawazo yangu. Ninaomba damu ya YESU inene rehema kwa ajili ya maamuzi yangu. Katika jina la YESU. Katika jina la YESU. Katika jina la YESU. Ninaomba shetani apoteze uhalali kwenye malango ya nafsi yangu. Ninaomba shetani apoteze uhalali kwenye malango ya hisia zangu. Ninaomba shetani apoteze uhalali kwenye malango ya maamuzi yangu. Katika jina la YESU. Katika jina la YESU. Mungu uliye hai, asante kwa kusikia maombi yangu. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kunitakasa kwa damu ya YESU. Asante kwa kunipa kibali na neema mbele zako. Katika jina la YESU. Katika jina la YESU. Nami nang'oa kila pando la uharibifu lililopandwa kwenye maisha yangu kupitia ndoto. Naling'oa kwa jina la YESU. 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 Mapando ya magonjwa yaliyowekwa ndani yangu kupitia ndoto, nayang'oa kwa jina la YESU. Nayang'oa kwa jina la YESU. Nayang'oa kwa jina la YESU. Mapando ya umaskini yaliyowekwa kwenye maisha yangu kupitia ndoto, nayang'oa kwa jina la YESU. Nayang'oa kwa jina la YESU. Nayang'oa kwa jina la YESU. Mapando ya mauti yaliyowekwa kwenye maisha yangu kupitia ndoto, nayang'oa kwa jina la YESU. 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 Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Kwa damu ya YESU. Kwa damu ya YESU. Kwa damu ya YESU. Kwa damu ya YESU. Haya, kwa maneno ya kinywa chako, anza kuomba huku uking'oa mapando yote mabaya yaliyowekwa kwenye maisha yako kupitia ndoto. Kila kitu kibaya kilichopandikizwa ndani ya mwili wako kiondoe sasa kwa jina la YESU. Mwambie Mungu, ninang'oa kila pando lisilofaa lililowekwa kwenye maisha yangu kwa njia ya ndoto. Mungu, ninang'oa kila uharibifu ulioingia kwenye maisha yangu kwa njia ya ndoto. Ninang'oa kwa jina la YESU. Ninang'oa kwa jina la YESU. Ninang'oa kwa jina la YESU. Mungu, ninang'oa roho za kushindwa zilizoingia kwenye maisha yangu kwa njia ya ndoto. Nazing'oa sasa. Nazing'oa sasa. Nazing'oa sasa. Nazing'oa sasa. Zitoke na kuachia maisha yangu. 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 Kwa jina la YESU. Kwa jina la YESU. Mungu, ninang'oa roho za umasikini zilizoingia kwenye maisha yangu kwa njia ya ndoto. Nazing'oa kwa jina la YESU. Nazing'oa kwa jina la YESU. Nazing'oa kwa jina la YESU. Zitoke na kuachia maisha yangu. Zitoke na kuachia maisha yangu. Zitoke na kuachia maisha yangu. Katika jina la YESU. Katika jina la YESU. Roho za magonjwa zilizoingia kwenye mwili wangu kwa njia ya ndoto, nazing'oa kwa jina la YESU. Nazing'oa kwa jina la YESU. Nazing'oa kwa jina la YESU. Zitoke na kuniachia. Zitoke na kuniachia. Zitoke na kuniachia. Zitoke na kuniachia. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni, naling'oa kwa jina la YESU. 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 Endelea kuomba, endelea kung'oa. Endelea kuomba, endelea kung'oa. Endelea, endelea, endelea. Kama uliota unatukanwa, hilo ni pando la laana za kichawi. Kwa hiyo ng'oa hilo pando kwa damu ya YESU. Mwambie Mungu, naachilia damu ya YESU kufuta laana ya kichawi iliyoingia kwenye maisha yangu kupitia ndoto. Naifuta kwa damu ya YESU. Naifuta kwa damu ya YESU. Naifuta kwa damu ya YESU. Nang'oa na pando lake kwa damu ya YESU. Nang'oa na madhara yake kwa damu ya YESU. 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 Endelea kuomba, endelea kung'oa. Endelea kuomba, endelea kung'oa.
Kama unasumbuliwa na ndoto za uzinzi, kemea hiyo roho ya kuzini kwenye ndoto ikuachie. Mwambie Mungu, nakataa kuzini kwenye ndoto. Nakataa kwa damu ya Yesu. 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 Naitoa nafsi yangu itoke kwenye hicho kifungo. Naitoa nafsi yangu itoke kwa huyo mtu. Naitoa nafsi yangu itoke kwenye huo utumwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila alama ya uzinzi niliyowekewa kwenye mwili wangu naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu. Madhara yote ya kiroho yaliyoingia kwenye maisha yangu kwa sababu ya kuzini kwenye ndoto, yaniachie, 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 yatoke na kuniachia kwa damu ya Yesu, yatoke na kuniachia kwa damu ya Yesu, yatoke na kuniachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama huwa unasumbuliwa na ndoto za kula chakula, kemea hiyo roho ikuachie. Mwambie Mungu, nakataa kuota ndoto za kula chakula, nakataa kuota ndoto za kula chakula. Mwili wangu sio hekalu la mashetani, mwili wangu sio hekalu la mizimu, mwili wangu sio hekalu la miungu, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Nakataa vyakula vya kichawi vinavyonijia kwenye ndoto, na vikataa, na vikataa, na vikataa, na vikataa, na vitapika kwa damu ya Yesu, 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 na vitapika, na vitapika, na vitapika, na vitapika, na vitapika kwa damu ya Yesu. Sumu zote za kichawi zilizoingia kwenye mwili wangu kupitia ndoto za chakula, na zitapika, na zitapika, na zitapika, na zitapika, na zitapika, zitoke na kuachia mwili wangu, zitoke na kuachia mwili wangu. Sumu zote za kichawi zitoke na kuachia tumbo langu, zitoke na kuachia tumbo langu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unapoomba dhidi ya ndoto za chakula, weka mkono wako tumboni, alafu endelea kuomba. Kataa hizo ndoto, kataa hizo ndoto, hakikisha hazikuzoei, zikatae. Mwambie Mungu, nakataa ndoto za kulishwa chakula, nakataa ndoto za kulishwa uchafu, nakataa ndoto za kulishwa nyama, nakataa ndoto za kulishwa vitu nisivyovijua, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu uingie ndani ya tumbo langu na kuteketeza kila roho chafu iliyoingia kupitia ndoto, kila roho ya uharibifu iliyoingia tumboni mwangu iteketee kwa moto wa Roho Mtakatifu, iteketee kwa moto wa Roho Mtakatifu, iteketee, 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 iteketee. Magonjwa yateketee, umaskini uteketee, uharibifu uteketee kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mimi nakusindikiza tu, lakini wewe unatakiwa kuomba zaidi, kwa sababu unafahamu ni kifungo gani kinachokutesa. Kwa hiyo endelea, endelea, endelea. Ondoa kila uharibifu ulioingia ndani yako kupitia ndoto. Ondoa kila uteka ulioingia ndani yako kupitia ndoto. Endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, usinyamaze. Mawakala wa kuzimu walioingia kwenye maisha yako kupitia ndoto, na wafunga na kuwaweka mateka kwa jina la Yesu, na wafunga na kuwaweka mateka kwa jina la Yesu, na wapiga kwa upanga wa Roho Mtakatifu, na wapiga kwa upanga wa Roho Mtakatifu, na wapiga kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Na haribu agenda walizokuja nazo kwenye maisha yako, na vunja mipango walioingia nayo kwenye maisha yako, mipango ya mauti, mipango ya mauti naivunja, naivunja, naivunja. Mipango ya magonjwa naivunja, naivunja. Mipango ya uharibifu naivunja, naivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na watoa na kuwatupa kuzimu, Na watoa na kuwatupa kuzimu, na watoa na kuwatupa kuzimu. Watoke, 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 waachie maisha yako, watoke, waachie maisha yako, watoke, waachie maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nashusha upanga wa Roho Mtakatifu, nashusha upanga wa Roho Mtakatifu, nakata vifungo walivyokuwekea tumboni, nakata kwa upanga wa Roho Mtakatifu, nakata kwa upanga wa Roho Mtakatifu, kwa upanga wa Roho Mtakatifu, kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Vifungo vya kamba za mauti vikatike na kukuachia, vikatike na kukuachia, vikatike na kukuachia. Hutakufa bali utaishi, hutakufa bali utaishi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu uingie kwenye tumbo lako la chakula. Pepo wachafu waliojificha kwenye tumbo lako, na wachoma, na wachoma, na wachoma, na wachoma, na wachoma kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila sumu ya kiroho iliyoingia ndani yako na kuanza kufanya kazi, naifuta, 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 naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo sumu ya kiroho iliyoingia kwenye damu yako itoke na kukuachia, itoke na kukuachia, itoke na kukuachia, itoke na kukuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo wachafu walioingia ndani yako kupitia ndoto na kukuwekea uharibifu, na wapiga kwa rungu la Bwana, na wapiga kwa rungu la Bwana, na wapiga kwa rungu la Bwana, kwa rungu la Bwana, kwa rungu la Bwana, na wapiga wakuachie, na wapiga wakuachie, na wapiga wakuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo wachafu toka, achia nafsi yake, toka, achia nafsi yake, toka, achia nafsi yake, achia malango yake ya ndoto, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nafuta uhalali wako, nafuta uhalali wako, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia na usirudi tena, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa damu ya Yesu. Natakasa nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Natakasa nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Kila utando wa giza uliokaa kwenye nafsi yangu ufutike kwa damu ya Yesu. Ufutike kwa damu ya Yesu. Ufutike kwa damu ya Yesu. Nafsi yangu itakasike. Malango ya nafsi yangu yatakasike. Hisia zangu zitakasike. Akili yangu itakasike. Maamuzi yangu yatakasike. Nafunga malango ya nafsi yangu yasitumike tena kupitisha ndoto mbaya. Nayafunga kwa damu ya Yesu. Nayafunga kwa damu ya Yesu. Nayafunga kwa damu ya Yesu. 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 Baba wa rehema, neno lako linasema kwenye Zaburi 4 mstari wa 8, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiye unijaliaye kukaa salama. Nami natangaza amani kwenye malango ya nafsi yangu. Natangaza amani kwenye malango ya ndoto zangu. Damu ya Yesu ifunike malango yangu ya ndoto. Amani itawale kwenye usingizi wangu. Ushindi utawale kwenye usingizi wangu. Nami sitaogopa mabaya, kwa sababu mabaya hayatanipata mimi. Nami sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana ndiwe unijaliaye kukaa salama. Nayaficha maisha yangu mikononi mwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 13 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 14. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na jiandae kuomba pia. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kuokoka, yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako.
Na katika siku hizi za mwisho, ninakushauri usiiache hii nafasi ikupite bila kuitumia. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu, majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akasaidika na akanufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Mungu akutunze na kukulinda. Amen.